Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina anaitwa Happiness Musa, nimetokea Kiseke B, CCM upande wa chini kama unaenda Mondo.
Happiness Musa. Ndio. Ndio.
Namshukuru Mungu, nilikuja hapa toka mwezi wa 10 mwaka jana. Nilikuwa naumwa kichwa sana kwenye utosi. Yaani tuseme kama vile kwa amenitusha kama chungu. Kichwa kilikuwa kinawaka mno mno mno, yani nashindwa hata kuelezea.
Yaani kichwani ulikuwa unahisi kama umetwishwa chungu.
Yaani kitu kizito ulikuwa nasikia kabisa yani kiko kichwani kabisa kwenye utosi.
Kimekukalia kwenye utosi.
Kimenikalia. Yaani baadaye nikaongea na huyu mama, ni jirani yangu, nikamwambia Mama Chale, yani mimi nasikia kichwa kinawaka sana sana sana.
Ndio.
Akaniambia Mama Salome, mimi nasalia kwa Laurent Magike. Twende, wewe unaenda kwenye ibada kila siku ya Ijumaa kuna maombi. Huyo baba ni mzuri mno, usiende kwenye kanisa lingine lolote.
Ndio.
Nikasema kweli kabisa, huyu baba hatumii chumvi na mafuta, hamna kabisa hatumii.
Mwinjilisi huyo.
Kweli bwana, toka hiyo mwezi wa 10 nikaanza kuja.
Kwa wewe ulikuwa upendi kutumia mafuta mwanzoni au ulikuwa unapenda?
Nilikuwa sipendi.
Ulikuwa upendi.
Sipendi kabisa. Basi nikaanza kuja kwenye maombi Ijumaa. Kila Ijumaa nipo, kila Ijumaa nipo. Nikawa nafunga na kuomba, nafunga na kuomba, nafunga na kuomba. Bwana namshukuru Mungu. Kile kichwa kikaenda kinaisha, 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 lakini baada ya kile kichwa kuisha, vikaja vitu vinatembea kichwani. Unasikia unamwagiwa maji ya baridi sana. Lakini ukishika maji kichwani, maji huyaoni. Ukishika kitu kichwani kinachotembea, kitu ukioni. Basi nikasema mimi namshukuru Mungu, hapa hapa nilipoanza kwenye maombi, mimi naamini Mungu ataniponya.
Ndio.
Ataniponya kabisa kutoka moyoni. Nikawa nasema hivyo hivyo. Nikawa nakuja hivyo hivyo kwenye maombi, nakuja, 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 nakuja. Nashukuru Mungu, vile vitu vilivyokuwa vinatembea kichwani havipo, yale maji niliyokuwa namwagiwa kichwani hayapo. Yaani namshukuru Mungu kabisa kabisa kabisa.
Pigie Bwana Yesu makofi. Amen.
Lakini kitu kingine namshukuru Mungu, huyu mama, asingekuwa huyu mama nisingejua hili kanisa lilipo.
Ndio.
Nilikuwa nasikia tu Kisekei kuna kanisa la Living Water, Kisekei kuna kanisa la Living Water.
Na wewe unakaa Kiseke hapo tu.
Na mimi nakaa Kiseke B. Nikawa nasema hilo kanisa liko sehemu gani? Lakini namshukuru huyu mama, asingekuwa huyu mama mimi nisingejua hili kanisa lilipo. Lakini kwa kweli mtumishi wa Mungu, Mungu akupe miaka mingi na aendelee kutumika milele na milele.
Safi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Sogea mahali hapa nikubariki sasa mwanangu. Baba waweza, uzima ulioweka ndani ya mama huyo nakusihi utunze. Mateso ambayo amekuwa nayo ni ya muda, lakini Bwana hatimaye umemweka huru na ana furaha na amani kwa sababu umempigania. Na kusihi ukazidi kutunza uzima wake na kumsimamisha katika imani katika jina la Yesu. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen. Amen. Barikiwe sana.